Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kwako kila asubuhi na mimi Pastor Myamba, na ninamshukuru Mungu sana. Moyo wangu umejaa na shukrani mbele za Bwana kwa matendo yake makuu aliyoyafanya na anayoendelea kuyafanya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi huu ambao ni mwezi wa mfungo, wa utulivu kwa Bwana na kusikia kutoka kwa Bwana. Na Mungu amekuwa akitusemesha kwa namna ya ajabu sana. Mimi ninaweza nikakiri na kushuhudia ya kwamba Mungu amekuwa akisema kwa viwango vingine kabisa na amekuwa akitenda kwa namna ambayo haijawahi tokea. Naweza nikatoa ushuhuda tu na ushuhuda. Siku ya jana kwenye ibada yetu ya Anza Siku na Bwana, Mungu alisema nami na nilifikisha ujumbe ambao Roho wa Bwana ameuachilia kwetu. Na kukawa kuna mambo kadha wa kadha likiwepo la kujenga hema ya kukutania. Sasa mimi ninao ushuhuda kwa sababu Mungu alisema na mimi ya kwamba ninaenda kuijenga hii hema. Yeye Mungu anasema ninaenda kuijenga hii hema kwa vile ninavyotaka. Sasa kipindi nimefikisha ule ujumbe wa watu kuleta miti ile 40 kwa ajili ya ujenzi wa ile hema, ilikuwa ni miti 40. Sasa ushuhuda nilio nao ni huu. Ile asubuhi nimeondoka hapa, niko bado mlima wa maombi, nimeenda sehemu ambayo Mungu alisema ya kwamba atatujenge hema hapo. Nilipofika pale, kuna ile miti ambayo ilishasimamishwa miezi kadhaa iliyopita. Hasa nafika pale naiangalia ile miti, kwa sababu ile miti ambayo tunaichukua 40 ni ile miti ya kuweka juu, ya kulala juu hivi, ukiachana na ile mingine ya kusimama. Sasa nilipofika pale, Roho wa Bwana ananiambia ongeza ukubwa wa hema kwa hatua kadhaa. Ninaangalia ukubwa ule wa hema Mungu amesema niongeze. Nikaweka alama kama vile Roho wa Bwana alivyokuwa ananipa maelekezo ya kuongeza ukubwa wa hema. Sasa nikamuuliza Roho wa Bwana, hapa tunafanyaje? Miti ambayo watu wako wataitoa ni miti 40 na umesema itatoka. Sasa hii miti mingine hii tunafanyaje? Na hatuwezi kuendelea kulaza ile miti juu kabla hii miti mingine haijafika. Na ile ni miti mikubwa na ni gharama zaidi kuliko ile miti ya juu. Yaani gharama ya miti 40 kwenye hii hapa ambayo tunaichomeka inaweza ikawa ni miti 17 ambayo ndio gharama ya miti 40. Kwa sasa Mungu tunafanyaje? Mungu akaendelea kusema na mimi, akaniambia ninajenga jinsi mimi nitakavyotaka. Sasa nikamwambia Mungu, jina lako libarikiwe. Nikaendelea kuwa na maombi ya mara kwa mara, na ninakuhakikishia mpaka ilipofika jioni ilikuwa imeshapatikana miti ile 40 na ile miti mikubwa ambayo inatakiwa kuongezewa hema ikawa imeshapatikana kwa ukamilifu wake. Na nikamshangaa Mungu kwa viwango visivyo vya kawaida vile anavyofanya kazi yake. Na Mungu ameachilia msukumo wa ndani, na nikawa nashuhudiwa jinsi ambavyo watu wanashuhudia. Mmoja akanipigia simu akaniambia, mchungaji, wakati unaongea kwa habari ya ujenzi wa hema kukutania, nguvu za Mungu zilishuka ndani yangu, nikapiga kelele mahali pale nilipokuwa, nikashangaa ile nguvu imenichukua mpaka inanipelekesha mpaka nilipoituma ile fedha ya kununulia miti, ndipo moyo wangu ulipotolea. Kuna watu wameshuhudia, wengi tu wameshuhudia vile ambavyo walikutana na nguvu za Mungu walivyokuwa wakitaharakishwa katika kuitoa ile miti ya ujenzi wa hema ya kukutania. Ni Mungu huyu wa ajabu sana. Na Mungu akawa anaendelea kusema na mimi, na cha ajabu ni kwamba hata usiku wangu wa leo umekuwa umejaa na shauku ya furaha ya kwamba panakucha saa ngapi ili kuweza kwenda kununua ile miti ambayo itakuja katika mlima huu tayari kwa ajili ya kuendeleza kuijenga ile hema kukutania. Ni kwa namna gani umebarikiwa wewe ambaye umeibeba ile miti? Ni kwa namna gani? Nataka nisome sio muda mrefu hapa maandiko kukuonyesha ni kwa namna gani umebarikiwa wewe uliyeitoa ile miti, wewe uliyesababisha kazi ya Bwana kusonga mbele, wewe uliyeisikia sauti ya Bwana na kuamka, uliyeamua kuitii sauti ya Mungu, ni kwa namna gani umebarikiwa? Nataka nikuonyeshe kwenye maandiko, kwa sababu leo Roho wa Bwana anatupa maelekezo mengine ya nini cha kufanya. Halafu Mungu anaamsha mioyo ya watu kwa ajili ya kufanya kazi yake, kwa ajili ya ujenzi wa hii hema ya kukutania. Ninaishangaa nguvu ya Roho Mtakatifu iliyofurika katika ujenzi wa hii hema. Na mpaka tunapomaliza kujenga hii hema, kuna watu maisha yao yatakuwa yamebadilika moja kwa moja. Kuna watu mateso yao yatakuwa yameondoka moja kwa moja. Nataka nikuonyeshe tu, ujenzi wa hema kama hii haujaanza kufanyika leo. Kwenye maandiko, wana wa Israeli walipopelekwa kwenye nchi ya uhamisho Babeli, waliondoka. Walivyorudi sasa, wametoka kwenye nchi ya uhamisho, wamerudi sasa kwenye ile nchi yao ya awali baada ya kutumika kule kwa miaka 70. Walivyorudi, kila mmoja akaanza kukimbia, anajaribu sasa kuwahi kusema hichi kiwanja na mimi hiki hapa, labda mimi nitajenga hapa mimi. Maanake wamerudi, wamekutana na ardhi ambayo iko tupu. Sasa kila mmoja inabidi atafute namna ya kuweza kutengeneza nyumba yake na kuishi hapo. Sasa kipindi watu wamerudi namna hiyo, watu wakaanza kuhangaika na vitu vyao, wakaisahau nyumba ya Bwana. Sasa Mungu anaanza kuongea na ile taifa. Wale watu ambao wamerudi kwenye ile nchi ya uhamisho, wameshamaliza kifungo chao na utumwa wao, wamerudi, wako bize kwenye kujenga nyumba zao, wako bize kwenye kujiimarisha, kwa sababu ndio wanatengeneza maisha baada ya kuwa tayari muda mrefu. Kuna wengine walizaliwa kule kule kwenye nchi ya uhamisho, kwa hiyo ni kizazi kingine ambacho hakina kumbukumbu ya kwamba nyumba ya baba yangu ilikuwa hapa. Kwa hiyo ni kuwahi na kuendelea kujenga tu. Sasa Mungu akaanza kusema na wale watu. Nataka tusome katika kitabu cha Hagai. Neno la Bwana lilipowashukia wale watu, na Mungu alifichua siri zilizotokana na wao kuto kuijenga nyumba ya Bwana. Sasa nataka tu tukasome pale kwenye kitabu cha Hagai. Nitarukaruka, lakini nitasoma yale mambo muhimu ambayo ningetamani Mungu akusikilizishe asubuhi ya leo. Katika kile kitabu cha Hagai sura ya kwanza, nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Joshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii, na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu si wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai na kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkakate miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani vikapeperushwa. Na ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inakaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Sasa nataka uendelee kusoma hapa, lakini kuna namna ambapo Mungu alisema na lile taifa vile walivyokuwa wako bize kwa ajili ya kufanya mambo yao. Najua hata sisi tuko bize, kuna mambo mengi ya maisha. Tunajua tunatamani tukae kwenye nyumba nzuri, tunatamani tuishi vizuri, watoto wetu wasome shule nzuri, tule chakula kizuri, tuvae vizuri, labda tuendeshe magari mazuri, na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa hii mizunguko tulionayo sisi leo, hata kipindi kile wale wana wa Israeli waliporudi katika ile nchi, Walikuwa na wao wako busy kutaka kufanya stability ya maisha yao, kwamba watengeneze mustakabali wa maisha yao. Ni watu ambao wanakimbizana huku na huku, kama ambavyo sisi leo tunakimbizana huku na huku. Lakini kumbe kuna mambo yalikuwa yanaendelea, wao walikuwa hawajui, mpaka hili neno lilipokuja kwa kinywa cha nabii Hagai ndio wanashtuka kwamba hivi kumbe tulikuwa tunapanda sana tunavuna kidogo, lakini kumbe tulikuwa tunajivika hatuoni joto, lakini kumbe tulikuwa tunakula lakini hatushibi, lakini kumbe hata fedha tuliyokuwa tukipata ya mishahara yetu tuliweka kwenye mikono, kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Na ndipo hapo tunakutana na zile kesi za kwamba mimi napata fedha lakini sijui inakoenda, ni mfuko uliotoboka toboka. Mwingine anasema mimi sijajua maisha yangu yanaendaje, kila ninachokifanya hakiendi, ni mifuko iliyotoboka toboka. Na mwingine anasema ya kabisa ya kwamba mchungaji, ninajaribu kuomba kazi huku na huku, ama ninajaribu kufanya kazi hii na hii, ama ninajaribu kuwa na mtaji huu na huu, kila kitu kinakufa, ni mifuko iliyotoboka toboka. Hiyo siri haikuwepo machoni pa wana wa Israeli, na yamkini hiyo siri haikuwahi kutokea kwetu leo mpaka tusome haya maandiko, ndipo tunajua kumbe vyanzo vya mateso yetu vipo kuto kuiangalia nyumba ya Bwana. Kumbe vyanzo vya mafanikio yetu vipo pia kwenye kuiangalia nyumba ya Bwana. Na ndio maana utakuja kwenye kauli niliyoisema mwanzo, kama Roho wa Bwana alivyokuwa amenivuvia, ya kwamba katika mwisho wa ujenzi wa hema hii ya kukutania kuna watu maisha yao yatabadilika moja kwa moja. Kuna watu hawatakuwa wa kawaida. Na maandiko yanasema ya kwamba baada ya kuijenga ile nyumba, manake maandiko yanasema ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yuda mwana wa na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu pamoja na hao mabaki yote ya watu wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii kwa Bwana Mungu wao alivyomtuma, na watu wakaogopa mbele za Bwana. Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi nipo pamoja nanyi, asema Bwana. Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli. Angalia, wale watu waliitii ile sauti ya nabii iliyoachiliwa ndani ya mioyo yao. Na kama vile ambavyo mimi saizi ninaongea, kuna mtu mwingine anapata msukumo wa ndani, kuna mtu mwingine anaona kabisa natakiwa kufanya kitu. Hiyo ni kitu ambayo Mungu anaiachilia ndani ya watu wake aliowakusudia, kama vile Mungu alivyoachilia mwamko wa ndani kwa watu wake siku ya jana, mpaka miti yote ikapatikana, hata ile ya ziada ambayo sikuisema, ambayo Mungu alikuwa amenionyesha kwamba tuongeze ukubwa wa hema, nayo ikapatikana. Kwa lugha nyingine, ilipatikana miti 40 mara mbili, kwa sababu gharama ya miti iliyoongezeka, japo ilikuwa ni michache, lakini ina gharama kubwa, ilibeba gharama ya miti 40. Lakini Mungu amefungua milango akawagusa wale watu wake mpaka inapofika usiku miti yote imekamilika. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana aliachilia moyo wa utii kwa wale watu waliolisikia neno la nabii Hagai, akaachilia moyo wa utii kwao, ya kwamba ndani yao wapate nguvu ya kufanya yale yote aliyoelekeza Hagai, aliyoelekeza Mungu kwa kinywa cha Hagai. Na ndivyo ambavyo Mungu anaachilia moyo wa utii kwa watu ambao mimi kama mtumishi wake, kama vile Hagai alivyosimama, nami nakuja kwako kukuletea habari za ufalme wa kuhusika katika ujenzi wa hema ya kukutania. Kuna watu Mungu anaenda kuwainua, kwa sababu maandiko yanauliza unaposoma kwenye hichi kitabu anauliza, je, utukufu katika nyakati hizi utukufu ukoje? Maelezo yanauliza utukufu wa Bwana ukoje katika kipindi hiki, baada ya kuwa wana wa Israeli wametii na kwenda kukata miti, wote wakaenda kukata miti, walivyokata miti wameleta katika nyumba ya Bwana kuijenga ile hema kukutania. Matirio yalikuwa mengi mengi kwa ajili ya ujenzi wa ile hema, hakukuwa na uhaba wa matirio. Watu walienda waliitii sauti ya nabii Hagai. Maandiko yanasema utukufu wa Bwana ukashuka mahali pale, ukawashukia pia na watu, ukaishukia na hema kukutania, mahali pote pakajaa na utukufu. Watu wakapata amko jipya, watu wakapata nguvu mpya, watu wakapata jambo jipya. Ghafla mifuko yao haikuwa imetoboka tena, na walivyovijivika walipata joto, na walipokula walishiba. Kwa sababu gani? Utukufu wa Bwana ulishuka. Kwa Sababu watu waliacha kuelekeza kwenye mambo yao, wakaielekezea nyumba ya Bwana kwenye hema kukutania. Angalia hata wale watu ambao jana walihusika katika ujenzi, ununuzi wa ile miti, haimaanishi ya kwamba walikuwa wamejitosheleza, lakini waliacha ya kwao wakageuka kwenye nyumba ya Bwana, na walivyoigeukia ile nyumba ya Bwana, Bwana akaachilia jambo jipya ndani yao, msukumo wa ndani. Na ndio maana hapa maandiko yanasemaje? Kwamba Bwana akaiamsha roho ya Zerubabel liwali wa Yuda. Kwa Mungu aliiamsha ile roho yake. Nini maana ya kuiamsha? Ni kwamba Mungu aliweka shauku ya ndani, na ndivyo ambavyo katika ujenzi huu wa hema kukutania, Bwana ataamsha shauku ya ndani. Unaweza kukuta leo jana ulifanya kitu, halafu leo kikatangazwa kingine. Bwana akaachilia kiu ndani yako, akauamsha ule moyo wako. Usirudi nyuma. Ujue ya kwamba Bwana anataka kukutumia, na Bwana anataka kukuongeza, na Bwana anataka kukufungua. Maandiko yakasema ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Ukisoma ile mstari wa 9, lakini ule mstari wa 6 anasema hivi, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitatikisa hizo mbingu na hizo nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Anajaribu kueleza wale wana wa Israeli kwamba nini anaenda kukifanya mara baada ya wao kusimama. Anasema ni mara kidogo tu, kitambo kidogo, nitatingisha mbingu, halafu nitatingisha ardhi, nitatingisha vyote. Halafu anasema hivi, vinavyotamaniwa na mataifa vitawajilia. Halafu anawakumbusha, anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa amejisahau akajua labda hela aliyonayo mkononi ama hela aliyonayo mfukoni ama hela aliyonayo benki, akadhani ni ya kwake, akadhani ilikuja tu kwa sababu alifanya kazi. Kumbe fedha iwayo yote ni ya Bwana, mali yote ni wa Bwana, vilikuja kwako kwa kuamriwa vikujilie. Kwa chochote ulichonacho sasa hivi hakijaja chenyewe, kimeamriwa kikujilie. Kwa Mungu ana uwezo wa kuamuru vingine zaidi ya ulivyo navyo vikujilie, na Mungu anaweza akaviamuru usivyo navyo pia vikujilie, kwa maana fedha na dhahabu ni mali yake. Bwana anaenda kuwabariki watu. Ndani yangu ninasikia Mungu anaenda kuwainua watu, kwa sababu ndani yangu kuna mtu mmoja jana akanipigia akaniambia, baba, nimepata mshtuko nikiwa huku kijijini. Mama mmoja akasema, nimepata mshtuko nikiwa huku kijijini niliposikiliza hiyo ibada, ninaomba, nipo mahali ambapo siwezi kutuma hela ya mti. Akasema, ninaomba unihifadhie mti mmoja, unihifadhie, ninaomba unihifadhie mti mmoja, ninaporudi huo mti ni wa kwangu. Ndani yangu nimepata msukumo. Huyu mtu ametaharakishwa, ndani yake hana amani mpaka hilo litimie. Nikamwambia mama, mti mmoja tumeuhifadhi ni kwa ajili yako. Kwa amesema nitakaporudi leo ninaenda kuleta huo mti. Kwa sababu gani? Bwana ameachilia mwamko wa ndani. Sasa nataka nikuite tena katika mwito huu wa ujenzi wa hema ya kukutania. Jana Mungu alipoikamilisha hiyo kupitia watu wake, ninajua tunatakiwa leo asubuhi hii twende tulete hiyo miti. Nikafuatilia usafiri. Usafiri ni kama 210,000 na kumi na ngapi, ni kama 220,000, ambapo inatakiwa tukodi lile lori la kubeba hiyo miti mpaka kuifikisha hapa kwenye mlima wa maombi. Na Bwana akawa amesema nami ya kwamba atamuinua mtu atakayesimama kwa ajili ya kusababisha hiyo miti ifike hapa kwa kuleta usafiri. Kwa hiyo kama ndani yako nasikia kuna mwito, ndani yako nasikia kuna jambo linafurukuta kwa kutaka kuitoa fedha ya usafiri asubuhi ya leo, ninataka utaniandikia kwenye inbox, halafu nitatamka neno la baraka kwa ajili yako. Uniambie kwamba ndani yangu ninaona situlii, Mungu anasema na mimi kwa ajili ya kusafirisha hiyo miti ni 220,000. Kwa hiyo unasikia mwamko wa 220,000 kuitoa Kwa ajili ya kusafirisha hiyo miti, basi nataka uje inbox na uniandikie, uniambie mchungaji, nataka kuisafirisha hiyo miti, na utaona jinsi ambavyo Mungu atakugusa. Yamkini kuna namna ambapo unasukumwa ndani ya kwamba ufanye chochote, aidha utoe yote ama utoe kidogo kwa ajili ya ulicho nacho, unasukuma, imradi tu ndani yako kuna msukumo wa kuisafirisha hiyo miti, basi uwe una uhakika Roho wa Bwana amesema na wewe. Lakini huo ni mwito wa kwanza. Lakini mwito wa pili ni kwamba tunahitaji boride, ile miti midogo midogo ya kulala ambayo inauzwa shilingi 12,000 mti mmoja. Tunahitaji miti 150 ambayo inauzwa shilingi 12,000 mti mmoja. Nataka nitoe wito wako wewe, kama ndani yako unaona Bwana anasema na wewe kwamba ni mhusika, ungetamani kutoa hii miti 150, walisema 150 hadi 160, kwa hapo katikati. Lakini kama unasukumwa ndani yako kutoa, mti mmoja ni shilingi 12,000, ni mti mmoja shilingi 12,000. Ikiwa ndani yako unasukumwa kutoa miti mitano, 10, miti miwili, mti mmoja, vyovyote Roho Bwana atakavyokutayarakishwa. Ukiona ndani yako kuna huo msukumo, ujue Bwana anasema na wewe. Usije ukaacha kuitii hiyo sauti, kwa sababu wana wa Israeli walipoitii sauti, mbingu zilitingishwa, ardhi ilitingishwa, vinavyotamaniwa na mataifa vikatingishwa, utukufu ukajaa. Na mimi nakwambia utukufu utashuka katika nyumba yako, utukufu utashuka katika malango yako, kazini kwako. Na nitaendelea kuwa na vipindi vya mara kwa mara vya maombi. Kama Bwana ataniruhusu nifanye maombi hayo, nitume kwenye ibada zetu ili tushiriki pamoja, sawa. Lakini mimi mwenyewe nitakuwa naendelea na maombi ya mnyororo kuhakikisha ya kwamba adui hapati nafasi ya kumzuia mtu ambaye ndani yake Mungu ameweka msukumo. Kwa hiyo nitakuwa naendelea kuomba, nitaendelea kuomba na kuomba. Na wewe vile utakavyoguswa na utakavyosukumwa, basi utashiriki. Na ninatamani sana uweze kutuma sadaka yako hiyo ya kununua miti kuijenga hema ya kukutania kupitia ile lipa namba yetu, ile namba ya lipa namba. Kwa wale watu waliopo Tanzania mnaelewa, na wale watu ambao wana uwezo wa kutuma huko, unaituma kwenye ile lipa namba. Lakini kama umeshindwa kuitumia kabisa, ndipo basi option ya pili iwe ni kwenye kutuma zile kwenye namba zetu zile za siku zote. Basi namba zetu za siku zote ni hizi, 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Lipa namba nitaituma kwenye magrupu yetu. Nataka niombe sasa. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa jinsi ambavyo unaendelea kusema nasi tukiwa katika mfungo huu wa siku 30 wa utulivu kwako na kusikia kutoka kwako. Lakini Mungu aliye hai, tukiwa kwenye programu ya ujenzi wa hema kukutania, Roho Bwana umeachilia mafuta yasiyo ya kawaida, umeachilia nguvu isiyo ya kawaida, na kuna mtu mmoja unasema naye. Mungu aliye hai, wale watu wako ambao unasema nao, mafuta yako yakamiminike kwao, ukafungue milango isiyo ya kawaida, milango ambayo haijawahi funguka kwao kabisa, ukaifungue Mungu aliye hai, ukawabariki kwa jinsi wewe Mungu upendavyo, kwa viwango ambavyo wewe Mungu umevikusudia. Asipatikane hata mtu mmoja ambaye amehusika akabaki kama alivyo. Roho Bwana, ni maombi yangu, ninaomba neema yako ifunike kwa jina la Yesu. Na hata asubuhi hii, e Bwana, tunapoenda kuondoka kwenda kununua hiyo miti ya hema hii, e Bwana, nguvu zako zikadhihirike na uweza wako kawe dhahiri kwa jina la Yesu. Ninaomba hata kwa ajili ya yule na wale ambao umewagusa kwa ajili ya kuleta usafiri wa kuletea hiyo miti mahali hapa, Roho Bwana ukaachilie nguvu mpya na ushindi katika jina la Yesu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya wale watu wote ambao wanaanza kununua miti tena ya ujenzi wa hema ya kukutania, mahali ile miti 150 inahitajika. Mkono wako ukawe pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lake. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Amen.